Mkewe naibu wa rais Mchungaji Dorcas Rigathi amewahimiza wazazi kuwakumbatia watoto wao walioathiriwa na matumizi ya pombe na dawa za kulevya kama njia mojawapo ya kupata nafuu ya haraka. Akizungumza wakati wa mashindano ya soka huko Kiambu, amesisitiza kunradhi haja ya watoto hao kupendwa na familia zao kwa kuwa kuwabagua kutaongeza matatizo yao zaidi. Mashindano haya yamejumuisha wanaoendelea kupata nafuu kutokana na mafunzo ya kiufundi na ushauri nasaha. Naibu Rais Rigathi Gachagua amekuwa akiongoza vita vya kupambana na ulevi na pombe katika eneo la Kati na Mlima Kenya.
Tulikuwa tunakaa, tulikuwa tumetoka, nitawaacha na 10,000.
Drug addiction and alcohol taking is actually a disease. Those people are sick. And you can't condemn people who are sick. What you need is to understand them. And I'll continue to love you until you get out of that jail of drinking and just destroying yourself. We are going to try as much as we can to validate your dreams.
We have worked very well and we have reduced the consumption of illicit brews and counterfeit drugs, counterfeit brews and drugs to the barest minimum, and we are working very well with the county government and all other agencies to ensure that we are sober in Kiambu County so that we can help the president transform